Ishu ya Ally Kamwe ni kwamba kamati ya maadili ya TFF imemkuta Ally Kamwe na hatia. Hatia hiyo ni kuandika maandiko ambayo yalileta uchochezi.
Hiyo ni official kanda ama ni okay.
Ndio nakupa ichukua ya kikachero inakupa. Na kwa mujibu sasa wa kanuni na sheria za TFF ni kwamba ukifanya kosa la aina ile, adhabu yake ni kufungiwa miezi 3 mpaka miaka 2. Kilichokuwa kinaleta tafran ni Ally Kamwe atakula adhabu ya muda gani. Lakini so far amekutwa na hatia na kwa mujibu wa kanuni atafungiwa kwa kipindi cha miezi 3 mpaka miaka 2.
Okay.
Sasa hapa ndipo tutasubiri, je, tutarudi kwenye kanuni yetu bora ambayo tunaipenda sana, kanuni ya busara, kuangalia namna gani tunaweza tukalipaka mafuta ili jambo, au tutabaki kwenye misingi ya kanuni ambazo tulizitunga sisi wenyewe mwanzoni mwa ligi kwamba ukikosea kosa fulani utaadhibiwa kwa kipindi hicho cha miezi 3 mpaka miaka 2. Ikitokea kosa ni la kujirudia sana, basi mtu huyu atafungiwa miaka 5. Lakini Ally Kamwe yeye adhabu yake so far itadondoka kwenye hicho kipindi cha miezi 3 mpaka miaka 2 kwa sababu amekutwa na hatia.
Na hatia yake iko wapi hasa? Nini kosa kubwa ambalo amelifanya?
Kosa la Ally Kamwe ni kuandika maandiko ambayo kwanza yalichafua taswira ya ligi, lakini pili yametafsiriwa kama maandiko ambayo yalikuwa yanashutumu pasi na ushahidi upendeleo kwa baadhi ya timu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kamati ya maadili kwa vigezo ambavyo wao waliviweka, kwa vigezo ambavyo wao wanaona vinafaa, wameamua wamefikia maamuzi ya kwamba Ally Kamwe ametenda kosa hilo. So kwangu nikiongea zaidi inawezekana kwa sababu sikupitia vigezo vya kamati ya maadili, labda nitaweka maneno ambayo hayapaswi kuweka, lakini so far kwa yale maandiko aliyoyaandika Ally Kamwe akishtumu kamati ya waamuzi aidha kwa kuonyesha upendeleo wa wazi kwa timu ambayo yeye kwenye andiko lake aliitem kama makolo. Hakuitem timu yoyote ambayo ina jina rasmi la ligi kuu, japo yeye kwenye andiko lake aliitem timu ambayo aliita makolo, akisema kwamba wamekuwa wakinufaika zaidi na makosa ya waamuzi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ile ni kupeleka shutma kwa waamuzi, lakini pia kuna kanuni ambayo inalinda taswira ya ligi kuu kwa wale ambao tunawaita wanafamilia wa ligi kuu. Mwanafamilia wa ligi kuu ni personnel yoyote anayefanya kazi na klabu ya ligi kuu Tanzania Bara. Ali Shaban Kamwe ni mwanafamilia wa ligi kuu ambaye anafanya kazi na taasisi ya Young Africans, taasisi ambayo inaishi chini ya misingi ya TFF. Hivyo kwa yeye kutoka public na kuandika statement yoyote ile ambayo itaichafua taswira ya ligi kuu, it means kama mwanafamilia directly amelikosea taifa ama ameikosea ligi ya Tanzania Bara. Haijalishi ameongea kwa namna gani, haijalishi ameongea kwenye platform gani, kwa sababu kanuni zinasema kwamba kuna njia rasmi ya kupeleka malalamiko yao. Ukiwa una shida yoyote ile, ukiwa una tatizo lolote lile umelinotice labda kwenye mwenendo wa ligi kuu Tanzania Bara, kuna njia rasmi ambazo unaweza ukazitumia kupeleka shutuma zako ambazo ni kupitia barua pepe ama kufika moja kwa moja TFF. Lakini hakuna sehemu ambayo inamtaka mwanafamilia wa ligi kuu kupeleka shutuma yoyote ile directly kwa kupitia mitandao ya kijamii. So Ali Shaban Kamwe kwa mujibu wa kanuni, sio maoni yangu, sio maoni ya kipindi, lakini kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu Tanzania Bara, Ali Shaban Kamwe ametenda kosa ambalo adhabu yake ni kufungiwa miezi 3 mpaka miaka 2 ama fine ama vyote kwa pamoja.
Sawa, na ni mchambuzi huyo wa Kanda underscore Republic Mr. Itiman Ringa Finest, kijana kutoka Miomboni kule Instagram unaweza ukampata kwa Wakanda underscore Republic, ama ukiandika Samuel Rashid unaweza ukampata vizuri kuweza kuzungumza kwa kile ambacho kipo hivi sasa na kinazungumzwa katika soka la Tanzania kumhusu meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka Young Africans kwa maana ya Ali Shaban Kamwe. Na nimepitia maandiko kadhaa ambayo ameyaposti Ali Kamwe. Miongoni mwa maandiko ambayo yanatajwa kumsababishia kadhia hiyo ni andiko ambalo aliliandika Februari 3 mwaka huu 2025. Na andiko hilo ambalo limeandikwa wiki 4 zilizopita, Ali aliandika kupitia katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, mimi nasoma kupitia pale Instagram. Amesema leo 90% ya mijadala inayofanywa kwenye vipindi vya michezo, wachambuzi wamejadili kuhusu makosa ya waamuzi kwenye mechi ya Kolo.
Ameandika hivyo Ally Kamwe. Na leo si mara ya kwanza, huu ni mwendelezo na kama mechi ya 10 mfululizo. Kila mechi ya Kolo huwa na mijadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayowanufaisha Kolo kupata ushindi. Mara wapinzani wananyimwa magoli halali, mara mjadala wa Kolo akifunga magoli ya offside na waamuzi wanayakubali. Tumesikia pia mijadala ya penalti nyingi za mchongo zikiwanufaisha Makolo. This is too much, na inatupa wasiwasi kama haya yanayotokea huwa yanatokea kwa bahati mbaya, kwa kichaka cha makosa ya kibinadamu. Tafadhali wenye mamlaka, naamini mnaona na kusikia yanayojadiliwa kuhusu mpira wetu. Ameandika Ally Kamwe, amesema tafadhali wenye mamlaka, naamini mnaona na kusikia yanayojadiliwa kuhusu mpira wetu. Hii mijadala inayoendelea sasa kwenye media sio tu kwamba inapunguza ladha ya mpira wetu, bali inatia doa nguvu kubwa mnayoifanya kuhakikisha mpira wetu unapanda na unakuwa na mvuto Afrika. Tafadhali sana, tunahitaji kusikia sauti zenu wenye mamlaka juu ya hiki kinachoendelea kwa sasa. Haiwezekani timu moja tu iwe na matukio ya utata kwenye mechi zaidi ya 10. Hilo ni andiko ambalo ameliandika Ali Shaban Kamwe katika ukurasa wake wa Instagram Februari 3 mwaka huu 2025.
Ya, aliwaita wenye mamlaka.
Wenye mamlaka, tafadhali.
Ya, tafadhalini wenye mamlaka, tokeni public mlizungumzie, na wenye mamlaka wametoka. Ya, wametoka na wamemkumbusha namna ya kupeleka complaint yoyote ile ambayo utakuwa nayo dhidi ya timu yoyote ile ya ligi kuu, dhidi ya jambo lolote lile la ligi kuu. Alichokiongea, kuna sehemu kuna exaggeration ya maneno, kuna sehemu kuna uhalisia wa matukio ambayo tumeyashuhudia kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu kuna baadhi ya michezo tunashuhudia waamuzi wanafanya makosa, na yawezekana isiwe tu kwenye michezo ya timu moja, bali ni throughout the season, throughout the league, yani kuanzia timu ya kwanza kwenye msimamo mpaka ile timu ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, zote zimekuwa zikinufaika na makosa ya waamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo ku point out kwamba ni mtu fulani, ile ilikuwa ni kama shutma ambayo aliipeleka directly kwa timu moja wapo ambayo ipo ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ukishapeleka shutma za aina ile, nishasema hapa, ukishakuwa mwanafamilia wa ligi kuu Tanzania bara, tena mwenye taswira kama ya Ali Shaban Kamwe, wewe ni mtu ambaye obviously jamii kubwa ipo nyuma yako na itaamini chochote utakachokiandika kwenye ukurasa wako wa mtandao wa kijamii. Ukishakuwa mwana,
Na alichokiandika kina uongo ama hakipo sawa na kile ambacho kipo katika mpira Tanzania.
na ndio maana mwanzoni hapa nimesema kwamba alichokiandika Ali Shaban Kamwe, kwanza kuna exaggeration ya maneno, lakini pili kuna uhalisia ndani ya maneno yake aliyoyaandika. Na maana nikasema kwamba hamna, si timu moja tu ambayo kwenye ligi kuu imenufaika na madhaifu ya waamuzi, bali ni timu zote 16 kwenye ligi yetu zimenufaika na haya. Nakumbuka kuna siku niishe kuwakumbusha maneno ambayo yapo kwenye maandiko ya Biblia. Siku moja Yesu akiwa sehemu moja huko alifuatwa na kahaba ambaye alienda kumfuta miguu, na Yesu akawauliza wale watu pale.
Murha anacheka.
Baada ya wale watu kushangaa, Yesu akawauliza akasema, ni nani kati yenu ambaye hajawahi kufanya dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe?
Huyo ni Wakanda aliyefunga kwa Rezma.
Akawauliza, ni nani kati yenu ambaye hajawahi kufanya kosa awe wa
Ila anakula
Ndio.
kwanza kumpiga mawe huyu kahaba?
kidogo,
Hamna aliyejitokeza kumpiga mawe kwa sababu wale wote pale walikuwa ni wakosefu. Sasa hiki ndicho kilicho kwenye ligi kuu yetu.
Okay.
Ni nani ambaye hajawahi kunufaika na makosa ya waamuzi? Huyo peke yake ndio ana haki ya kusimama na kusema timu fulani inapendelewa. Alichokiandika Ally Kamwe, kuna sehemu kuna usahihi kwamba timu zinapendelewa. Ni kweli kuna timu zinapendelewa, kuna sehemu ikiwemo na wao, kuna sehemu kuna exaggeration ya maneno, lakini bado tunarudi kwenye misingi kwamba wewe ni mwanafamilia wa ligi kuu, wewe ni taswira ya ligi kuu Tanzania bara.
ikiwemo na wao.
Kuna namna sahihi ya kufikisha kila complaint ulionayo kwamba kuna kitu hakiendi sawa, kuna njia husika za kusema bwana TFF kuna 1 2 3, bila kushout kwenye public, bila kwenda nje ya kanuni. Kanuni zimewekwa pale kwa ajili ya kufuatwa, na ndio maana mwanzoni mwa ligi kabisa huaga wanashauriwa watu wote, jamani, nendeni kwenye vikao vya kanuni, huku ndiko mtakapojifunza kipi sahihi, kipi si sahihi. Alichokifanya Ally Kamwe, ndio maana anasema sio maoni ya mtu.
Wala sio maoni ya hichi kipindi, ni kanuni, ni yani hiyo ndio fact, this is a fact kwamba ukifanya kosa fulani adhabu yake ni fulani, kwamba ukiona complaint andika barua pepe au nenda TFF, lakini sio kutoka na kuandika kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mifano ipo ya watu ambao wameshawahi kuadhibiwa kwa kufanya hivi huko nyuma. Kuna mtu anaitwa Shaffih Dauda alifungiwa miaka 5 kwa sababu ya kuandika complaint kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukishaishi kwenye hiyo chain, obviously na wewe ukadondoka kule kule kurudi kwenye makosa ambayo wameshayafanya watu wengine na wakaadhibiwa, kwa nini usiadhibiwe?